Kenya itajiunga na ulimwengu tarehe 25 Aprili katika kuadhimisha siku ya malaria. Licha ya mikakati nyingi ya kukabiliana na ugonjwa huo barani Afrika, bado ugonjwa wa malaria unasalia kuwa kiini kikubwa cha mauti yanayoripotiwa na haswa miongoni mwa watoto na hata watu wazima. Kama anavyotuarifu mwanahabari Bramwell Bwire huko Siaya, licha ya juhudi zinazofanywa na washirika na serikali kupunguza kiwango cha malaria, takriban watu 700 kati ya 1000 bado wanakumbwa na ugonjwa huu.
Kaunti ya Siaya inapatikana kaskazini ya Ziwa Victoria, ziwa ambalo ni chanzo cha riziki kwa wakazi katika kaunti hii. Hata hivyo, ni mazingira mwafaka kwa uhai wa mbu, hivyo kufanya malaria kuwa kiini cha vifo vingi hapa Siaya. Katika kijiji cha Hawinga, eneo bunge la Alego Usonga, tunakutana na Millicent Akinyi. Yeye ana umri wa miaka 30 na ni mama wa watoto watano. Akinyi ana neti moja tu anayoitumia yeye na mwanawe wa miezi 8, hivyo kuhatarisha maisha ya watoto wengine. Yake ni moja tu kati ya kesi zilizoko hapa Alego Usonga.
Niko na watoto watano na niko na nyumba mbili. Niko na neti moja na huyu mdogo ndo analala ndani ya neti, hao wengine walali kwa neti.
Mipaka ya kijiji cha Hawinga ni ziwa Kanyaboli. Ziwa hilo la hekta 1000 limejaa mimea ambayo hutoa nafasi nzuri ya kuzaliwa na kuishi kwa mbu.
This is a malaria endemic zone. Why? Because we have an oxbow lake near us with a thick, dense papyrus, which is the best breeding place for mosquitoes.
We have done 995 households mapping, and out of the 900, we have realized there's a net deficit of 521.
Mikakati mingi kati yake ikiwa shindano ya kuzuia maambukizi ya malaria kwa watoto na kusambazwa kwa neti kwa mama wajawazito imepigwa ili kukomesha malaria, ila nyingi ya mbinu hizo hazijawazingatia watoto wa umri wa kati ya miaka 3 na 14.
We realize, yes, the Ministry of Health is providing mosquito nets to expectant mothers, breastfeeding mothers, and it's only one net per household. Our concern as Rotary was the children, the age between 3 years and 13. And we wanted to do this pilot study to be able to establish how this category are being protected.
So out of the suspected 494 for the month of January, we discovered that 361 were malaria positive.
Kulingana na wakazi katika kaunti ya Siaya, malaria haisababishi maafa tu, bali pia ina gharama kubwa. Utafiti unaonyesha kuwa matumizi ya kaya kuhusu tiba ya malaria huwa takriban 7% ya mapato kwa wastani hadi 30% ya mapato kwa makundi maskini zaidi.
Matibabu ya watoi tunatumia transport mingi sana juu kuenda na kurudi inakuwa 250. Sasa hiyo inanilemea sana kabisa kabisa.
It's not just the bed net that is a gap. You find the gap is there in shelter, there's gap in beddings, there's gap in food, and a number of people are suffering, and there are a lot of needs beyond just mosquito nets.
Licha ya kupungua kwa maambukizi ya malaria nchini kutoka 8% hadi 6%, kukosekana kwa bidhaa muhimu za malaria kama vile vifaa vya kupima na dawa katika sehemu za matibabu nchini inahatarisha hata zaidi hatua muhimu zilizopigwa kudhibiti maambukizi ya malaria. Bramwell Bwire, KTN News, Siaya.
Kutoka Siaya tuelekee Busia ambapo muungano wa viongozi wa kidini kutoka